Ni kipande tunaweza tukaita cha ushuani, most wanted hivi, yani uklaski fulani hivi umenyoka. Unaambiwa huko anapokaa Lona TZ, moja video king ambaye ameonekana kwenye nyimbo kadhaa kadhaa. Kubwa ambalo limeleta huku bwana, nasikia ndugu yangu sasa hivi tayari amempiga kibuti bidada. Amber Lulu kapigwa kibuti. Rona ndo alikuwa anamiliki ule mzigo, unaambiwa baada ya Emba Boshen on the motion kuachana na bidada, mchizi akajimilikisha. Akamwambia mama, tulia hapa, shida ndogo ndogo, tabu zote ndogo ndogo nitazimudu mimi. Naambia huku ndo jamaa anapokaa. Odi. Odi. Ah, Mnyamwezi tumemkuta.
Tunafuatana mpaka nyumbani mwanangu.
Ah, nimekuja kusalimia ndugu yangu, vipi?
Tunasalimia vipi? Na kamera tena mzee.
Ah, muhimu jambo ni la moto. Wewe sio wa kufanya hivyo.
Ah. Nini tena mwanangu?
Wewe sio wa kufanya hivyo kaka.
Ah, hebu kwanza tusogee nje kwanza. Tusogee nje, kuna mbwa mkali humu ndani.
Kaka kweli wewe. Mbwa?
Mkali.
Usiniambie. Kwa nini umeamua kufuga mbwa mkali?
Eh. Asa unajua mwanangu maseke yetu noma sana mwanangu. Ya hivyo eh.
Modo unaisumbua mjini sasa hivi.
Naisumbua mjini hivyo ni.
Una mwenye trendi yako, nasikia jambo ni la moto kweli kweli.
Jambo gani sasa mwanangu tueleweke.
Umempiga kibuti bidada.
Ya, no, mapenzi tunajua ikifika wakati ya hivyo yani. Tulikuwa tumeachana.
Kwa nini umeamua umeachana?
Ya.
Kweli kabisa.
Eh.
So story kumbe hizi.
Ya tumeachana mwanangu. Sasa tatu sasa hivi avunja bei hapa nini, unajua? Ya.
Wewe tatu ndo imekusema ah bwana, kwa nini unanywa? Kwa nini umechora vunja bei? Kwa nini sio mimi? Wakati mimi ndo kila kitu. Nasikia baba ndo ulikuwa unahudumia. Baba ulikuwa unatoa vibunda.
Ya kawaida si unajua lazima usimame kama mwanaume. Ya, unapokuwa na mwanamke lazima usimame kama mwanaume, umhudumie anachokitaka kila kitu iko hivyo ya.
Lakini bado bidada akamuona wewe una umuhimu, akaamua kumchora mchizi.
Haiko hivyo. Yaani amemchora mchizi tushaachana.
Ah.
Ya, nahisi amemchora mchizi ili kumjaza kichwa yule jamaa aendelee kumpa pesa baada ya mimi kustopu miamala yangu nilivyoistopisha, naona ndo kamchora mshikaji.
Matumizi. Ah. Kwa kumbe wewe umembwaga kitambo.
Hivyo yani. Yeah. No, ni kama 2 weeks hivi, 2 weeks, yeah, si 2 weeks, yeah, hivyo.
Kama wiki mbili.
Yeah.
Kaachia ule mzigo.
Yeah, nikauachia.
Jimbo likawa huru. Nini tatizo? Mama masanga nyingi au nini tatizo?
Masanga ni kawaida anapiga hivyo yani, lakini ni demu ambaye anapenda sana ugomvi, unajua. Mimi ni gentleman, mambo ya ugomvi ya nini?
Okay.
Mwisho wa siku tuanze kukimbizana na polisi na nini, unajua. Kwa hiyo nimemwacha afanye michongo yake, mimi napiga michongo yangu, iko hivyo yani, yeah.
Ah. Kwa hiyo baada ya kuona tafarani zimekuwa nyingi, bidada mbona unapenda shari? Kwa kumbe aliyosema Boshen bwana sio ya uongo.
Hivyo yani. Alisema nini? Simjua hata boshi lenyewe kwanza, unajua.
Baba mtoto yule ambaye unasikia ulikuwa unamnunulia selelaki. Umenunua sana baba selelaki nasikia. Maziwa mgando mengi, umenunua sana mafuta.
Ya kweli si mtoto, kwa lazima nimhudumie, na mama yake alikuwa ni mpenzi wangu na ule ni mtoto wake.
Yeah.
Ya, na babake amtelekeza. Kwa hiyo lazima nizingatie vitu fulani, unajua. Ya.
Kwa hiyo ulikuwa unahudumia mama na mtoto wake.
Hivyo yani, ya.
Au majukumu kidogo ukaona mbona majukumu mengi.
Hapana, ni mwisho tu wa mahusiano, imefika mwisho. Hivyo yani. Tumekaa hivyo muda mrefu sana, kama miezi 5 mwanangu.
Yeah.
Ya.
Miezi mitano mingi sana. Mtu akikwambia umuelezee, hebu tuelezee sifa za Amber Lulu, unaweza kumuelezea ni mwanamke wa aina gani?
Mingi sana. Ni mwanamke ambaye ni mpambanaji moja. Sema ni vitu fulani ambavyo vinamfelisha yeye. Ya, ila ni mpambanaji.
Yeah.
Hivyo yani. Hizo ndo sifa zake na anapenda sana. Ya. Kwa hiyo ni mpenda mshikaji, mwisho wa siku naye ana vitu vingi. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeachana mwanangu.
Okay.
Eh.
Na baada ya kuachana kwenu labda hajaja kuomba msamaha, yaishe mpenzi wangu, naomba turudiane, au naye kaamua ku move on mazima?
Bro anapiga simu usiku na mchana, nimeblock number, anatumia simu nyingine unajua. Anapiga simu, anatuma message kibao nyingi sana, nikablock, kaja Instagram, unajua.
Nyingi. Tuoneshe huko. Unajua vitu vinaelezwa vina ushahidi.
Sema sasa usisome, unajua. Naweza nikakuonesha tu.
Sisomi. Tunasoma meseji za bidada.
Subiri. Babu. Nini tena hii?
Tulia tulia. Misamaha mingi kumbe.
Samaa mingi sana mwanangu.
Na maana na namba umefuta, maana sio kuitafuta huko.
Namba yenyewe nimefuta, sijai save, ndo naitafuta. Kwa hiyo ngoja niangalie.
Kweli mzee umeamua kubwaga.
Ya hivyo tushaachana.
Maana mpaka kufuta namba, kublock, ujue sio jambo dogo.
Ya, huyu hapa.
Amba kama amba. Eh? Ama kama amba anasema hapa, katika mwaka nilipoteza rafiki wa karibu na mpenzi wa kweli ni mwaka huu.
Sasa unasoma tena mwanangu.
Jamani, text hizi. Message hizi.
Mbona unasoma tena mwanangu?
Jamani. Eh?
Meseji hizi jamani, mmeziona? Amba analalamika, acha nijifunze.
Inatosha.
Lona ameomba sana msamaha, amekiri, huwezi kumsamehe.
Inatosha, inatosha. Ah, namsamehe vipi sasa kwa sababu ana tattoo ya mwanaume hapa, unajua eh? Yeah.
Kwa hiyo wewe huwezi tena kumsamehe.
Nadhani siwezi kumsamehe tena. Nadhani yule labda ata play part yangu kwake yeye. Yes, kamchola yeye mwanangu. Ah. Sasa mwanangu unazingua eh.
Kwa hiyo vibunda amevikosa. Atakuwa na siku hizi atakuwa anakuwa miamala vunja ndo atakuwa anazingatia.
Ah, inabidi tu iwe hivyo mwanangu. Eh.
Kwa hiyo wewe umesitisha huduma.
Shastisha mwanangu.
Inaonekana ulikuwa unahudumia maana sio kwa meseji hizo.
Sana mwanangu. Si unajua iko hivyo. By the way hivyo ya.
Gentleman lazima piganie jambo lako.
Lazima uhudumie. Sasa pigania jambo lako, mtoto wake, maisha mazuri. Unajua yule mtoto alikuwa amjui hata babake. Amjui babake, ananijua mimi.
Kweli?
Yeah. Umenielewa mwanangu?
Ilifikia kumbe hatua hiyo.
Yeah.
Kwa mtoto akikuona daddy daddy bwana.
Hadi amjui hata babake. Eh, hivyo. Lakini ndio hivyo, unajua mahusiano yenyewe na mwisho eh. Kwa hiyo ameshafika mwisho, tumeachana mwanangu.
Yeah. Lakini labda akihitaji msaada kama the dada au ex wako unaweza kumsaidia.
Yeah, kama ex au rafiki, lakini hata urafiki yenyewe sidhani kwa sababu hamna urafiki na ex.
Okay.
Eh, ila misaada tu hapa kusaidiana moja mbili tatu tunaweza tukasolve.
Sawa sawa.
Eh.
Mnyamwezi umepoa.
Ah, nimepoa nini mwanangu, nilikuwa ndani humu.
Hatari.
Nafanya mazingira unajua.
Kwa hiyo hizi ni kodi zako tu za nyumbani.
Za nyumbani tu hapo nimepoa tu kinyumbani nini.
Ndio maana kumbe unaona umepoa mzee wangu, kama tumetoka location namna gani?
Oh, unaona nimepoa sana. Ah.
Unatisha baba, unatutisha.
Oh, unazingua unazingua.
Bwana mimi nikutakia big time.
Kwanza umefikaje huko? Umepajuaje hapa?
Unajua kuna mtu nilimpigia simu nikamwambia bwana unaomba unielekeze kwa ndugu yangu siwezi kumtaja.
Nani? Umefikaje wa kuna mbwa mkali humu ndani?
Hatari, naona mazingira mazuri.
Mwanangu.
Unaishi baba.
Kawaida sana.
Unaishi. Unaishi Mnyamwezi. Lazima dada alie. Kwa namna hii.
Sasa unajua iko vipi? Watanzania wengi wanajua mavideo king ni watu wa kulelewa, ni watu hawana michongo, ni watu hawana vibunda.
Okay. Okay.
Bro, mimi ni top yani kwa mamodo wote Tanzania.
One top on the top.
Hivi imekaa hivyo. Umeelewa? Sasa nataka kuwaambia kwamba Watanzania Lona kibunda anayo.
Rona.
Nimeona maneno mtandaoni, oh, hiyo 500,000 sio kwa nini, sio nini, unajua zile. Mimi kibunda nayo.
Kibunda ipo.
Kibunda ipo. Japo ni kibunda ya kusukuma moja mbili tatu tuna solve mchele wa kubadilisha mboga.
Mchele
Ah, upo mwana.
upo baba.
Sasa nini mwana?
Kuna kazi nyingine au ni hii Video King?
Ah, ni Video King pia imezalisha kazi zingine. Sasa hivi nalima mpunga, ya na mchongo mingine kibao tu.
Okay. Sawa sawa.
Ya hivyo.
Kwa mpunga unaulima sana baba.
Imekaa hivyo mwanangu.
Mkoa gani? Morogoro, Mbeya?
Mbeya.
Mbeya hiyo moja. Bwana umetisha sana. Bwana big time bwana. Kwa hiyo sasa hivi tukuite X.
Ya imekaa hivyo. Soon nitatambulisha pisi yangu nyingine.
X wa Amba. Na bebe nyingi mjini, nani labda unaona anafaa hapa? Ukiangalia kina Official Nai, kuna watu wengi wengi sana hapa. Warembo warembo, kuna kina Nifa. Nani anakufaa?
No, ikifika muda nitawaonesha mpya.
Shemeji yetu mpya.
Inawezekana kawa ndani huko lakini ndani hayumo.
Wiki mbili tu mzee wangu, nataka nikwambia una haraka.
Ya hivyo yani, sasa nitafanyeje? Mimi mtoto wa kiume mwanangu.
Kabisa, vitu muhimu kama hivyo.
Unajua ya.
Bwana mimi poa bwana, mimi acha nimwache Rona uendelee na shughuli zako zingine.
Haina noma mwanangu.
Au sio?
Sema nitakujua umefikaje huko. Hiyo video.
Nitakwambia bwana, nilikuwepo huku nyumbani kwa ndugu yangu Rona bwana, ndo hivyo jambo limekuwa la moto. Sasa kusubscribe kule YouTube na sasa hivi unaweza tukamuita X wa bidada Amberlulu ndo kama.
Oh, basi haina noma.
Bwana big time sana mwanangu, unyama ni mwingi.
Poa, nakubali.
X jambo limeisha. Yaani Mnyamwezi sasa hivi humo ndani anapoa mwenyewe, unaambiwa. Yaani yeye humo ndani ana mtu. Yaani jimbo liko wazi. Kwa hiyo kina dada mjini kama kanafasi kapo unaweza kidogo ukapambania kweli, kibunda kipo, alikuwa anahudumia. Kama Amba kwa meseji zile basi mchizi kweli alikuwa anahudumia bwana. Mtafuteni, mimi simo katika hili. Nilikuwa mwasilishaji tu, nyuma ya kamera amesimama director bora wa kuitwa Aaron kutoka katika kizazi cha TikTok. Director Mwamba Kachili.